Mimi naitwa Joseph Kimaso. Bariki amezaliwa hapa. Bariki amezaliwa hapa. Lakini Bariki hawataki azikwe hapa. Wanasema akazikwe kwenye makaburi ya Njiro. Na nkati Bariki babake ni tajiri.
Huyu mtoto leo, huyu anasema mzee wa familia ni mtoto wa mama aliyoko hapa nyumbani. Sasa hawa hawamtaki Bariki tangu siku nyingi, kwa sababu ile eneo lote hili unaloona nyumba, gari ilikuwa ya mama yake Bariki. Sasa wenyewe wakataka kumtesa Bariki, tuwatake akae hapa, wakawa analala huko barabarani, analala kwenye nyumba za ng'ombe. Sasa wakati amefariki sasa wajua akimzika hapa ina maana hata Bariki na mtoto wake mmoja huko watataka kupewa eneo. Sasa ndio sababu wanayefanya wasitaki kumzika Bariki hapa, wala wasimzike Moshi, ili wamzike Njiro. Ndio shida yao tu hiyo. Ili familia Bariki imekosa nini? Haki hapa. Hapana, tuko tayari tuuawe, lakini kwanza kesho kama tutapata mwafaka mzuri tutachimba kaburi hapa. Tutakwenda mochwari kudai mwili wa marehemu kama wanakijiji.
Kwa majina ni Bili Zakaria, ni mkazi wa Elkiroa.
Sebastian Richard Msaki ni mkazi wa hapa. Mimi ni chef pia ni mpambaji. Bariki ni marehemu. Before kukuwa marehemu ni mtu ambaye tumeishi naye vizuri. Anatumwa kila mahali anaenda, ni mtu wa watu kwa ufupi. Jana tumekata ndizi hapa hapa mgombani kwenye mgomba wa familia, mgomba wa marehemu Bariki. Tumekata ndizi, tumepika. Hazina nyama, hazina nini, lakini tulipika ili tuendelee kujoin kama msiba watu wengine wanavyoshiriki.
Na hapa hebu
Leo tumepika chai asubuhi tayari, wamama
sukuma kabisa.
tumeshawachoma chango. Asubuhi tumepika chai, wanawake tumewachoma chango. Kwa hiyo sufuria iko hapa jikoni.
Na mimi nenda kwa pale.
Hii sufuria iko hapa jikoni saa hizi tumebandika maji ya pilau. Tuna mchele kilo 10, wafanyabiashara wamejitolea. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa hivi ni utaratibu wa kupika chakula cha mchana. Mimi kama chef niko tayari kuongoza chochote wananchi wangu ambacho wanataka kiendelee kuongozwa.
Mnapika bure kabisa.
Napika bure kabisa na mashada nitatengeneza bure kabisa. Tumejitolea, tutapika, tutapamba, arrangement zote, yani setup zote ambazo shughuli yote ya kijamii itakayokuwa inaendelea hapa kwenye msiba. Tuko tayari vijana wote kufanya. Kama ni kuhusu swala la chakula Bariki kuzikwa, wananchi wamekubali watachanga, chakula kitapikwa siku ya msiba. Kitu ambacho tutafanya, tutapika moja kubwa. Hapa kuna mabanda, kuna mifugo, kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Sisi tutaamua tuchague ni mbuzi au ni ng'ombe, tumchinje, tupike moja kubwa. Yani ndo tumefanya nini? Tumeshamaliza kuzika. Kama wataenda na mwili wao waende nao huko wanakotaka, lakini sisi tutafanya tukio ambalo itakuwa tena kwa upande mwingine itakuwa inapendeza serikali wala jamii inayotuzunguka.
Mimi naitwa Upendo, ni mwananchi wa Elkiroa. Tulichanga shilingi, mara kwanza tulichanga 300,000.
Mara ya pili.
Mara pili tukachanga 50,000, nikamkabidhi mwenyekiti wa kitongoji, mimi hapa nikiwepo na wajumbe wake.
Kilichotokea sasa ni nini mpaka mnaamua kucharuka kiasi hiki?
Kilichotokea ni baada ya sisi kumpeleka Bariki, tumemtoa hapa akiwa hoi kwenye zizi la ng'ombe. Baada ya kuto kumuona Bariki siku mbili nje, wananchi tukasema vipi, mbona tumuone Bariki? Bariki ni mtu wa watu. Ndio maana unaona wananchi wamejaa.